Unajua watu wengi huwa tunaangalia kwamba unajua unaanzia ugenini, unaweza ukaanzia nyumbani, ukiwa hauna timu utafungwa sebleni pale umekaa na watoto wako yani.
Haijalishi umeanzia wapi.
Unanielewa? Yes, mpira wa Kiafrika tunaufahamu una changamoto za usafiri na fitina za hapa na pale, lakini kaskazini mwa Afrika kuna namna wamebadilika. Yaani kuna namna wamebadilika, na ni kwa sababu hawa watu wanawekeza. Yaani wamehama saizi, wamekwenda kwenye sayansi kwa kiasi kikubwa sana. Timu za kaskazini hazitufungi siku hizi kwa sababu ya fitna, wanatufunga kwa sababu ya sayansi ya mpira ambayo wao wako mbele yetu sisi. Wamewekeza sana kwenye soka la vijana, wamewekeza sana miundombinu, wamewekeza sana. Yaani siku hizi kaskazini mwa Afrika hawatufungi kwa mazingaombwe, wanatufunga kutokana na investment. Kwa hiyo kunaweza kuwa kuna slight advantage ya kuanzia ugenini, lakini ukishakuwa na timu bora unaweza kushinda uwanja wowote ule, wowote ule unaweza ukashinda.
Yeah.
So kuna slight advantage, slight, very slight. Ukiwa hauna timu, yani ukiita timu chumbani kwako unafungwa.